Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yawezekana umewahi kujiuliza kwamba ni makabila gani ambayo yanaongoza kwa warembo hapa Tanzania. Sasa leo hii nataka nikuletee orodha kadhaa ya warembo, yani nikimaanisha makabila ambayo ukienda huko au mikoa ambayo ukienda huko utakutana na makabila ambayo kiukweli lazima ufurahie kwamba hawa watu ni watu wa nchi hii au ni watu wa nchi gani, kwa sababu tu ya uzuri walionao. Wamejaliwa ngozi yao, wengine wamejaliwa shape, wengine wamejaliwa maumbile tu kwa sura, lakini shape ndo vile chenga, lakini all in all ni wazuri. Sasa naanza na kabila moja ambalo kiukweli ukilitazama hilo kabila lazima ujiulize mara mbili mbili. Kwanza, kabila la kwanza ambalo liko vizuri kabisa linaloongoza kwa wazuri, yani makabila ambayo yanaongoza kwa wanawake wazuri nchini Tanzania, naweza nikasema unaweza ukaanza na kabila moja la Warangi. Hawa watu wanapatikana huko Kondoa. Hawa watoto wa kike kiukweli ukikutana nao lazima ujipange kwa sababu tu ya ngozi yao. Kwanza ni warembo, pili wana ngozi fulani hivi nyeupe, kama watoto wa Kiarabu fulani hivi. Yani kiukweli wamejaliwa, wana sura nzuri, wana ngozi nzuri, wana rangi nzuri. Hili kabila naweza nikasema ni kabila ambalo liko poa sana kwa hapa Tanzania, sababu tu ya watoto ambao wanapatikana huko. Nikimaanisha watoto nasema hivi wanawake, anaweza kawa binti, anaweza kawa mama, lakini bado stili uzuri wao haupotei kwa sababu ya ukubwa wao au la, bado wanabaki katika ngozi yao ile ile na uzuri wao ule ule. Mtazamaji, na naweza nikasema kwamba pia kama una kabila lingine ambalo hautalisikia katika listi hii ya wanawake wazuri wanaopatikana katika mkoa wa Tanzania, unaweza ukaniambia hapo au ukalitaja kwa chini. Sasa hawa niliwaandika mimi, nitakawataja mimi ni wale ambao nimeandaa katika listi yangu kutokana na jopo ambao tulikaa pamoja tukaona kwamba hawa watu wanastahili sifa na uzuri. Kwa hiyo kama mzee, kama unataka kupata mtoto mzuri, sijazungumzia swala la tabia. Tabia ni nyingine na uzuri ni kitu kingine. Sasa hapa tunazungumzia watoto wazuri, wazuri, wazuri waliojaliwa. Basi mtazamaji, kabila la pili ambalo watoto au wanawake wanaongoza kwa uzuri ni kabila wanajulikana kama Wamburu. Hawa Wamburu wanapatikana katika mkoa wa Manyara huko. Yaani nikisema Manyara huko ni sehemu fulani hivi ambapo na wenyewe watoto wa Kimburu wanang'aa, wana ngozi nyeupe. Hawa watu wanaopatikana ukanda huo huko nikimaanisha Mburu, lakini pia nikimaanisha Manyara, lakini pia na mkoa huo wa jirani Dodoma huko Kondoa, ni kuna wanawake wazuri sana na ni wazuri sana wa sura. Haijalishi ukienda kijijini, yani mtu uzuri wake haufichiki hata kama akae polini, akae wapi, lakini bado uzuri wake utabaki kuwa vile vile sababu ya ngozi yao na uzuri wake. Wanasema uzuri wa mwanamke au wa mtu haujifichi, kwamba labda hata kama akivaa vibaya, akivaa vipi, akivaa vibaya, akiwa mchafu, bado utagundua kwamba huyu mtu ni mzuri. Kwa hiyo wanawake wanaopatikana huko Manyara ambao ni Wamburu ni wazuri. Mtazamaji, narudia tena hapa na base kwenye swala la uzuri, sizungumzii makabila kwamba labda wana tabia nzuri, hapana. Swala la tabia ni swala la mtu binafsi na ni swala la kitu, yani kitu kingine kabisa mbali na uzuri wa mtu ambao alionao. Kwa hiyo tabia inakaa pembeni, uzuri ndio tunaozungumzia sasa hivi. Lakini pia kuna kabila lingine ambalo hapa ni kabila la Wahaya. Wahaya ni wanawake wazuri sana. Kwanza wamejaliwa, wana shepu nzuri, yani wana mzigo. Nikisema mzigo ina maana wamejaliwa maumbile yao, ndio wale anasema mtoto umbo namba 8. Kwa hiyo hawa wanawake wamekaa vizuri sana mpenzi mtazamaji, kwa sababu tu ya umbile lao, wametengenezwa wako vizuri, Mungu alivyowaumba, alivyowapendelea, wana makalio ya kutosha. Yani ndio maana ukiangalia hawa wanawake waliopo huko, huwezi ukasema kwamba labda utajutia kumpata mwanamke wa huko. Swala la tabia liweke pembeni, tunazungumzia uzuri. Haki yake mpeni, lakini vitu vingine sawa, lakini swala la uzuri ndilo tunalolizungumzia hapa mtazamaji. Kwa hiyo wanawake wanaopatikana huko, ukienda huko Mwanza, Usukumani huko, labda ukienda Shinyanga, ukienda Bukoba utakutana na hawa wanawake walivyojaliwa. Kwa hiyo Lakini pia kuna kabila lingine la wanapatikana huko huko ukanda huo, wanasema ukanda wa ziwa. Wanasema kanda ya ziwa, ina maana Wahaya wanapatikana Bukoba, lakini Wasukuma wanapatikana Shinyanga, huko Mwanza, ambako kote wamepakana watu Wahaya wapo huko, wanapakana huko huko, wote wanapatikana katika maeneo hayo. Kwa hiyo hawa Wasukuma wapo huko Shinyanga, lakini pia ukienda Bukoba, ukienda Tabora wanapatikana japo si sana, lakini haswa haswa utawapata Shinyanga na Mwanza hawa watu Wasukuma. Wanawake wa Kisukuma wamependelewa, hawana tofauti sana na maumbile ya wanawake wa Kihaya ambao na wenyewe wamebeba mizigo mizuri sana. Lakini pia kuna kabila lingine la nne, la tano, wanasema hawa ni kabila lingine ambalo pia linapatikana ukanda wa huku, wanasema kanda ya kati, maeneo ya huko nyanda za juu kusini, lakini sijajua kama ni hilo pia. Hawa watu wako Singida, wanapatikana Singida, ni wanawake wa Kinyaturu. Wanawake wa Kinyaturu wana rangi nzuri nyeusi, nyeupe, wana mng'ao mzuri sana, na ni wanawake fulani vipotable, ni wembamba, ni wazuri sana, tofauti na wanawake wa Kisukuma. Wanawake wa Kisukuma ni wana rangi nyeusi ambayo ni asilia, na ukiangalia lazima uipende, tofauti na Wanyaturu. Kwa hiyo bado kara zao zote ziko vizuri. Ukienda ukiutaka mweusi, nenda huko Bukoba au Shinyanga au Mwanza, utapata wanawake wa Kisukuma Wahaya wapo huko. Lakini pia ukitaka weupe njoo maeneo ya Manyara na Manyara, Babati, huko kote utakutana na Wambulu, na weupe wengine wapo Kondoa pamoja na mkoa wa Singida hapo jirani. Mtazamaji, haya yote tumekuandalia kupitia hapa katika Siri za Bongo. Lakini pia kuna kabila lingine ambalo wanawake wako vizuri sana, ni si kabila lingine bali ni kabila la hawa waliopo Tanga, kabila la Wadigo. Hii ni namba 6 mtazamaji. Kiukweli hawa watu wako vizuri sana, na ni wanawake wazuri, ndio maana nasema wanawake wa Kitanga wanajua mapenzi, yani kwenye swala zima la mapenzi ile ni hapo, lakini pia uzuri wa wanawake wapo hapo. Lakini pia bila kuwasahau kuna Wasambaa wapo, lakini pia na Wazigua katika hiyo hiyo eneo la Singida mtazamaji. Kwa hiyo ukienda huko utakutana vitu kama hivyo ambavyo mwenyewe lazima utulie, ujitulize kimtindo fulani. Lakini pia kuna kabila lingine ambalo wapo, hawa watu ni Wamasai kwa kifupi, lakini wao hawataki kabisa waite Wamasai, wana jina fulani wanasema modern Masai, yani ni Wamasai wale wa kisasa. Na hawa watu wanajiita Wameru, lakini moja kwa moja hawa watu moja kwa moja ni Wamasai. Ni wanawake wazuri, wana shape nzuri, wamejaliwa shape kuanzia miguu, mwili, maumbile, yani namba 8 unaipata hapo. Wana miguu mizuri, wana ni weupe fulani hivi ambao kiukweli ukiwatazama lazima mwenyewe utulie. Hawa watu wanapatikana huko Arusha. Hawa wanawake wanajiita hili kabila wanajulikana kama Waarusha. Lakini pia kuna kabila lingine wa Meru wanapatikana huko huko, wanajiita hawa wote wa Meru na wa Arusha ni kabila fulani hizi ambazo zinashabiana. Wote wanasema ni Wamasai, Wamasai wa kijanja wa mtazamaji. Kwa hiyo hizi mambo zote unaweza ukazipata huko mtazamaji. Ni makabila kadhaa tu ambao nimekuletea. Kabila la kwanza nimekuambia Warangi wanapatikana Kondoa, lakini kabila la pili Wamburu wanapatikana Manyara. Kabila la tatu Wahaya wanapatikana huko Bukoba. Kabila la nne ni Wasukuma wanapatikana Mwanza, ukienda Shinyanga utawakuta. Lakini pia kuna Wanyaturu na hilo kabila la tano wanapatikana Singida. Lakini pia kuna kabila lingine Wadigo wapo huko. Wadigo wanapatikana huko Tanga. Pia kuna kabila lingine la tisa, kuna Wazigua wanapatikana huko Tanga, bila kuwasahau pia na Wasambaa wanapatikana huko Tanga. Ni kabila fulani hizi ambazo ni wanawake wazuri, ukiwatazama lazima mwenyewe utulie, uwape sifa zao. Mtazamaji, hivyo tu ndo kikubwa ambacho nikaona nizungumzie na wewe, lakini pia bila kuwasahau wa Arusha wanaopatikana wa Arusha au ni wanasema Wamasai wapya hawa mtazamaji. Kwa hiyo wapo wanapatikana maeneo ya huko huko Arusha. Mtazamaji, ulikuwa na mimi, lakini pia kama kuna kabila ambalo nahisi sijalizungumzia, sijalitaja, unaweza ukajiandika hapo chini kwenye comment, tukajua ni kabila lingine, ni kabila lina uzuri wake, uzuri gani, ili tuende sawa. Kwa hiyo mtazamaji, unaweza ukaniambia kwenye maoni yako hapo nini mtazamo wako, labda unahisi kuna kabila tumeliweka, lakini pia kama mimi sijazungumzia swala la kabila la nidhamu au tabia, basi wewe unaweza ukazungumzia tabia zao, unaweza ukazichambua kama nao unajua, ili tuende sawa na tuwekane pamoja kupitia ukurasa huu wa Siri za Bongo. Kikubwa tunaelimishana na tunajuzana. Kwa hiyo wewe mzee, kama unataka watu wazuri, unataka kuoa mtoto mzuri, swala la tabia ulitaki, unataka mtoto mzuri mkali, ukikaa naye ndani ufurahie, basi nenda hiyo mikoa, utapata wanawake wakize wazuri sana. Lakini ukitaka tabia na kushauri, nenda Mbeya, utapata wanawake fulani hivyo na tabia nzuri sana. Pale utakutana na wanawake wa Kisafa wenyewe swala la uzuri wamewekwa pembeni, lakini swala la tabia mzee mwenyewe utaenjoy. Kama sio Wasafa kuna Wandali, lakini pia wao wote wanapatikana huko mkoa wa sasa hivi wanaita mkoa, sio ulikuwa ni mkoa wa Mbeya, lakini kwa sasa hivi wanasema ni mkoa wa Songwe. Kwa hiyo imebadilika kidogo, lakini tulizoea hivyo mtazamaji. Kwa ukitaka vitu vizuri au wanawake wazuri, watoto wazuri, kutaka kuoa, nenda hiyo mikoa, utakutana na wanawake ambao wamesukwa na Mungu mwenyewe. Hapo ukutani na kitu kwamba anasema sijui mambo ya Mchina sijui na nini, hapana. Hapo hamna Mchina, hamna kitu chochote cha kifeki. Kwa hiyo utakutana na vitu asilia na utaenjoy na utafurahia mwenyewe. Mtazamaji, unaweza ukatoa maoni yako. Sasa ulikuwa na mimi Amsadati, na nikuage tu kwa kusema bye bye. Usisahau kusubscribe na pia kutazama video zingine ambazo zimewekwa hapo nyuma, kwa sababu utajifunza mengi. Ulikuwa na mimi Amsadati, bye bye.
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele